Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing.
Yes, shalom, shalom, shalom. Habari ya Jumapili, habari ya siku ya leo. Mungu akubariki sana. May God bless you. Shalom, shalom. Ni siku nyingine tena, ni siku ya Jumapili. Ninambariki Mungu kwa ajili yako. Yes, nimefurahi kukuona hapa siku ya leo. Mungu wetu akubariki, Mungu akutunze. Wherever you are, may God bless you. Karibu tena siku ya leo nizungumze na wewe. Naamini kabisa wengi wenu mko nyumbani. Ni siku ya Jumapili leo, wengi tumejikuta tuko nyumbani. Yes, Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Karibu tena majira haya na wakati huu nizungumze na wewe tena, na nitajaribu kufunua tena siri kadhaa, alafu ni kuache. Yes, kuna vitu nitaviweka wazi tena kwako leo ni kuache. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Invite your followers, invite your friends, tag someone, mkaribishe mtu mmoja, karibisha familia yako, karibisha ndugu jamaa na marafiki. Karibu nizungumze tena na wewe wakati huu na majira haya. Karibu nizungumze na wewe majira haya na wakati huu tena. Kama umeanza kunifuatilia, karibu, unaweza ukanijulisha kwamba unanifuatilia kutoka wapi. Unaweza ukashare na wengine, unaweza ukajulisha wengine kwamba niko hewani, kuna siri nataka niziweke tena wazi kwako, zitakusaidia. Invite someone, tag someone, share. Unaweza ukashare kwenye WhatsApp group zako. Yes, unaweza ukainvite wengine kwenye WhatsApp group zako. Nimewaambia mchana, nimewaambia pia kwamba wote tuko hapa duniani kwa lengo la kuhubiri mapenzi ya Mungu au injili ya Mungu. Ndio maana tuko hapa duniani. Yale tunayoyafanya mara zote yanamtangaza Kristo, yanamtangaza Mungu. Kwa hiyo haijalishi unafanya nini, hakikisha kile unachokifanya kinamtangaza Kristo. Na nikakwambia pia kuna watu wengi wanahitaji kusikia habari hizi, kuna watu wengi wanahitaji kufahamu vile unavyovifahamu wewe. Njia mojawapo ya kuwajulisha juu ya habari hii, juu ya haya tunayoyazungumza, haya tunayojifunza, ni kwa kuwatagi, kuwajulisha, kuwapa taarifa. Kwa nisaidie kushare na watu wengine. Invite someone. Karibu nizungumze tena nawe jioni ya leo. Nitazungumza juu ya siri. Kuna siri nitaziweka tena wazi mbele yako jioni ya leo. Lengo la ibada ya jioni ya leo ni kukusaidia kuwa na ufahamu zaidi, ili uweze kuviangalia vitu kwa namna ya tofauti zaidi. Ndio lengo ya ibada yangu ya jioni ya leo, ni kukufanya uwe na ufahamu zaidi, uwe na uelewa wa kutosha zaidi juu ya vitu fulani nitakavyovizungumzia, na ikusaidie pia kuangalia vitu kwa mtazamo tofauti pia na unavyoviangalia. Kwa nitazungumza juu ya siri jioni ya leo. Ninaamini kabisa tuna muda wa kutosha wa kuweza kukaa na kuzungumza, kwa sababu wengi wetu tuko mapumziko, wengine tuko nyumbani, wengine tuko sehemu nyingine, labda tumekwenda kurelax nje na nyumbani. Yes, bado una nafasi ya kuweza kunifuatilia. Invite followers, invite your followers, tag someone. Unaweza pia ukanijulisha unanifuatilia kutoka wapi majira haya.
Unaweza pia ukanifahamisha kwamba unanifuatilia kutoka wapi, huku tukiwasubiria wenzetu watu join. Wale ambao unaweza ukawapa pia taarifa, unaweza ukawapa pia taarifa kwamba tuko live. Nataka nizungumze siri kubwa sana ambazo zitakufungua macho tena leo. Nataka nizungumze siri kubwa tena ambazo zitakufungua macho leo. Kuna siri kama 10 nitaziweka wazi. Kuna vitu kama 10 nitaviweka wazi, vitakusaidia. Toka Mwanza, Dines, Mungu akubariki. Kutoka Mwanza ana Amazi 2015, Mungu akubariki. Zanzibar, Mungu akubariki. Niko mkoa wa Pwani, Mungu akubariki sana. Toka Dar es Salaam, Mungu akubariki sana. Toka Dar es Salaam, mavazi 20, Mungu akubariki sana.
Let the whole world see. We're singing for the glory of the risen King. Jesus, shine your light.
Toka Dar es Salaam, Mungu akubariki. Mayala toka Musoma. Mayala, naomba kujua maana ya jina lako pia. Mayala, huyu ni Mayala toka Musoma, naomba kujua maana ya jina lako pia Mayala. Nipo Morogoro, Mungu akubariki. From Zanzibar, Mungu akubariki pia. Mtu amepita kutoka Songea, Mbwilo, Mungu akubariki sana. Kuna mtu amepita hapa anaitwa Mayala, nikaomba kujua maana ya jina lako ni nini. Mtumishi na kufuatilia kutoka Kariakoo, Mungu akubariki sana. Official, Mungu akubariki sana. Niko Dar es Salaam, Mungu akubariki sana. Makete, Mungu akubariki sana. Dodoma, Mungu akubariki sana. Dar es Salaam, Mungu akubariki sana. From Dar es Salaam, Mungu akubariki sana. Singida, Mungu akubariki sana. Thank you for joining. Kutoka Mtwara, Mungu akubariki sana. Nitoe dakika chache tena kwa watu wengine kutujoin. Mwanza, Mungu akubariki. Singida, Mungu akubariki sana. Pendo 4 kutoka Kenya, may God bless you Pendo 4 kutoka Kenya. Invite your followers. Tunaweza tukawa na kibali cha kufanya pia semina Kenya. Nasubiri confirmation za mwisho na nitakujulisha kama tumefanikisha jambo hili. Kwa hiyo Pendo 4 na wale wengine wanaofuatilia kutoka Kenya, endelea kufuatilia pia. Kama tukifanikisha jambo hili nitakupa taarifa hapa hapa. Huku tukiwa tunaendelea na kuwasubiria wengine, bila kupoteza muda, nianze na somo langu pia bila kupoteza muda. Nianze na somo langu pia bila kupoteza muda.
Creatures catch your breath.
Aha, mtumishi, naitwa Odila Mayala, ni jina la baba likiwa na maana njia kwa wingi wake. Aha. Mayala, hebu niandikie message WhatsApp alafu tuzungumze nikusaidie kitu. Mayala, niandikie message WhatsApp, tuzungumze nikusaidie kitu baada ya kutoka kwenye live stream hii. Yeah. Kwa nini nimeuliza hivyo Mayala? Kwa nini nimeuliza hivyo Mayala? Naomba pia kujua wewe ni mtoto wa ngapi kwenye familia yako, alafu je, unamfahamu mtu anaitwa